Huko DC Studios mambo yazidi kuwa mazuri, ambapo mwandika script ya filamu ya Supergirl Woman of Tomorrow katika ulimwengu wa DCU anaojenga Peter Safran na mwenzake James Gunn apatikana. Kupitia mtandao wa The Hollywood Reporter, mwanamama Anna Nogueira ambaye ameandika tamthilia na filamu mbalimbali kama The Vampire Diaries na Breaking Bad ya Netflix ataandika script ya filamu hiyo ambayo itakuwa ni moja ya filamu inayojenga ulimwengu mpya wa DCU ambao James Gunn na Peter Safran wanaojenga huko DC Studios. Filamu hiyo itahusu husika wa Supergirl, yani Kal Zor-El, ambaye ni binamu yake Superman Kal-El alitangaza James Gunn mwaka huu mwanzoni, ikiwa ni filamu katika chapter ya kwanza ya ulimwengu mpya wa DCU unaojengwa. James Gunn amenukuliwa akisema, Superman amelelewa duniani na familia yenye upendo, ila Supergirl alikuwa akiishi katika sehemu mbaya katika sayari yao ya Krypton na ameshuhudia kila mtu anayempenda akifa katika mlipuko wa sayari hiyo. Kwa hiyo hayuko sawa na hayuko katika hali nzuri kabisa. Mwanamama Anna Nogueira anarudishwa na James Gunn na Peter Safran baada ya kutangaza kuandika filamu ya Supergirl ya mwaka 2021 iliyokuwa ni mwendelezo wa filamu ya The Flash, lakini filamu hiyo ya Supergirl iliwekwa kapuni baada ya kuja uongozi mpya wa DC Studios, hivyo kurudishwa kwake haijawekwa wazi kama mwanadada Sasha Calle aliyecheza usiku wa Supergirl katika filamu ya The Flash kama atarejea pia katika filamu hii. Filamu hiyo ya Supergirl Woman of Tomorrow inatarajia kuwa filamu mojawapo katika chapter ya kwanza ya ulimwengu mpya wa DCU ambao bwana James Gunn na mwenzake Peter Safran wanaijenga katika DC Studios. James Gunn amenukuliwa akisifia skripti aliyoandika Anna Nogueira kwa kusema, "Napenda kumkaribisha Anna katika familia ya DC Studios. Anna ni mwandishi mzuri na screenplay yake ya Woman of Tomorrow ni bora tofauti ya nilivyoitarajia. Ni matumaini yangu na furaha yangu kuendelea mbele na filamu hii." Ikiwa bado haijajulikana ni bajeti gani itakayotumika kuandaa filamu ya Supergirl Woman of Tomorrow, lakini mwandishi amepatikana na sasa hivi DC Studios wako mbioni kutafuta mwongozaji wa filamu hiyo, huku ikiwa majina mbalimbali ya waongozaji wa filamu wanawake duniani yakitajwa kuwa miongoni mwa waongozaji watakaoongoza filamu hiyo ya Supergirl Woman of Tomorrow, ikiwepo jina la Greta Gerwig ambaye ni mwongozaji wa filamu ya Barbie na Chloe Zhao ambaye alikuwa ni mwongozaji wa filamu ya Eternals iliyokuwa chini ya Marvel Studios.